Wewe umesema mzima yule, na umekutana naye dakika chache zilizopita, si yule chizi?
Kipala, hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani.
Hakuna hata kinachoendelea. Wewe bado na akili za kitoto. Wewe ni kubwa jinga. Kwa sababu nimeacha kazi zangu, nimeacha shughuli zangu, nikafata upuzi na kuja kuniambia. Laiti ningejua nisingetoka kuacha kazi zangu na kuja huku.
Najua kwa sasa huwezi kuniamini, ila ipo siku utaniamini.
Eti ipo siku nitakuamini. Naisubiri hiyo siku.
Kaka, mbona unamwangalia sana uchizi?
Nahisi kuna mahali nishawahi kukutana naye kabla ya hapa.
Sasa Seki, huyu ni chizi, kukutana ni ile ya kawaida. Acha mambo yako tuondoke bwana.
Mume wangu, mbona kama haupo sawa?
Mbona niko sawa?
Mume wangu, mimi nakujua vizuri zaidi ya unavyojijua wewe. Wewe ni mume wangu. Ukiwa sawa naelewa, usipokuwa sawa naelewa pia. Naomba uniambie kuna
Niache! Si nimekwambia niko sawa? Mbona unashindwa kunielewa?
Yaani mimi kutaka kujua una nini ndio unanifokea kiasi hicho? Kwani kosa langu ni nini?
Mjukuu wangu toka aanze kuwa chizi takriban sasa hivi ni miaka 4. Nimehangaika kila sehemu lakini bado sijapata mafanikio.
Sasa mama, ni kitu gani kilichompelekea mpaka mjukuu wako akawa chizi?
Baada ya kufariki wazazi wake, ilibidi nitoke kijijini niende mjini nikamchukue mjukuu wangu. Ndipo nilipomkuta mjukuu wangu chizi, lakini sikuelewa kilichotokea ni nini.
Una uhakika gani kama mjukuu wako ni chizi?
Ha? Hivi una akili sawa sawa wewe? Unashindwa hata kutumia di mbili. Akati unamuona yule ni chizi. Hivi ninavyokuambia, nimemfungia ndani. Nikimfungulia hapa humpati mpaka jioni. Utasemaje mtoto sio chizi? Au umekuja kunisanifu hapa?
Hapana mama, nisamee mimi kwa kuja kukuuliza taarifa za kuhusiana na mjukuu wako.
Hivi Una lengo gani na madhumuni ya kuniuliza swali kama hilo wakati unamuona yule mtoto ni chizi?
Basi umeiva sasa hivi kijana wangu. Nilikuja ili nijue unaendeleaje na majukumu yako ya kazi. Je, kuna shida yoyote?
Hakuna changamoto yoyote ninayopitia mkuu, ila kama ikitokea nitakujulisha.
Nimekuletea zawadi ya nguo.
Asante.
Okay. Have a good every day.
Kinachonishangaza, kwa nini ameniuliza maswali kama yale kuhusu mjukuu wangu? Nimemwangalia na yale madevu yake, nimetumia akili yangu na dii zangu mbili, nahisi ana chembe chembe za ubakaji yule baba.
Mama, kwa hicho kilichotokea ukimuhisi kivyovyote, mimi siwezi kulipinga hilo. Kwa sababu mimi mwenyewe natafakari na kuwaza nini lengo na nia ya dhumuni ya kuja kukuuliza wewe hayo maswali.
Hata mimi nashangaa ana madhumuni gani kuhusu mjukuu wangu, asije akamfanya kitu kibaya.
Mama, mimi nikutoe hofu. Hakuna mtu yoyote anayeweza akamfanya kitu kibaya Sandra, angali mimi Kipara Wanaman au Kipara Jaiva awe nipo hai. Nitapambania kwa jasho na damu kuhakikishia Sandra yupo mikono salama.
Yaani Kipara, nashukuru kwa moyo wako hapa kijijini. Hakuna kijana yoyote hapa kijijini anaopata moyo wako. Nakushukuru sana.
Mama, hichi kijiji kina vijana wengi sana smart kama mimi. Acha kunijaza mama, nikaanza kujiona mimi ndo handsome boy wa hichi kijiji au mfanya mema wa hichi kijiji.
Hapana Kipara, una moyo mzuri sana. Hapa kijijini sijaona. Kwa hiyo yani natamani niwaambie wanakijiji wenzangu, yani kipindi cha kampeni tukupigie kampeni wewe uwe diwani, au unalionaje hilo mwanangu?
Mimi na masuala ya udiwani mama, na masomo yangu nilosoma shule ni vitu viwili tofauti. Mimi mtu wa science, biology pamoja na civics na mathematics. Sisi masomo yetu yalikuwa assassination, formation, junction, election. Kwa hiyo hayo mambo ya siasa mbalimbali mama yangu.
Hapana Kipara, kwa umri wako huu ndio umri wa kupigania siasa, wa kuwa mbunge au diwani, hata viti maalumu. Sisi yani tunawategemea vijana kama nyinyi.
Mama, unahisi mimi nikiwa diwani au mbunge wa hichi kijiji naweza nikafanya kijiji kikawa na protocol na miondoko mizuri kweli?
Kipara, kwa moyo wako uliokuwa nao, hata kama mwanakijiji anaumwa vipi, unaweza ukamsaidia, kama ni operation, kama ni matatizo yote aliyokuwa nayo, kwa moyo wako wewe unaweza.
Kwa hilo sina jinsi mama, kwa kuwa wewe ushasema nafaa kuwa diwani na umetumia dii zako mbili, oro ni oro, Nipinge mimi nani? Akati wenyewe wanasema nyinyi wazazi ndo mna jicho la mbali au mna macho ya mbali kwa watoto zenu. Nashukuru mama. Itakapotokea basi nitakuwa tayari kugombania.
Yaani mimi nitakusimamia, nitakuwa ndo wa kwanza kukupigia kampeni.
Sawa mamangu. Basi wewe nenda, mimi nitalipambania hilo, nitamfuata Habi kumuuliza nini chanzo ya kuja kukuuliza maswali, alafu nitakuletea majibu.
Sawa Mheshimiwa Diwani, acha mimi niende.
Habari za sasa hivi shemeji?
Salama, karibu.
Abi nimemkuta.
Ametoka muda si mrefu.
Mumeo ana matatizo gani kwani? Unajua umri alokuwa nao na mambo anayoyafanya vitu viwili different. Kwa sababu naweza nikasema anafanya utoto na upuzi.
Shemeji, mbona sielewi?
Lazima asieleweke kwa sababu anafanya vitu ambavyo havieleweki.
Kivipi?
Kivipi? Mimi siwezi kukwambia uvipi wake. But oro ini oro, ye mwenyewe atakapofika unaweza ukamuuliza, atakwambia huo uvipi upoje. Akija mwambie nitafute.
Ha? Umlango mbona uko wazi? Kumbukumbu zangu nilivyoondoka, umlango mimi niliufunga. Huyu ni Sandra na ndani hayupo, sijui atakuwa ameenda wapi. Acha tu nikamtafute.
We mwanamke, umepeleleza mtaani kote, umeona haitoshi, umekuja kupeleleza nyumbani kwangu. Sasa hapa umeingia mtumbu wa vibwengo. Na kuomba ondoke haraka sana kabla sijakuharibu sura yako.
Mume wangu, masuala ya upelelezi na huyu chizi yanaingilianaje?
Mke wangu, huyu sio chizi, ni anajielewa kabisa. Anajifanyisha tu. Na kuomba ondoke.
Una tatizo gani wewe? Asubuhi umeondoka na hasira. Sasa hivi unarudi na jazba, unaanza kumpiga chizi wa watu. Kakukosea nini?
Samahani kwa kuingilia maongezi yenu. Mnamfahamu?